Ni ripoti za ASAM Online TV ni mwendelezo wa taarifa ya kutokea kwa ajali ya kuanguka kwa jengo maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya pili sasa, shughuli za uokozi zikiendelea na vikosi vya ulinzi na usalama vikiongozwa na jeshi la zimamoto na uokozi bado wanaendelea kuhangaika kuwasaidia wale ambao wamekwama katika maeneo hayo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameweza kuongea na vyombo vya habari asubuhi ya leo na kutoa takwimu na hatua iliyofikia hadi siku ya leo majira ya asubuhi.
Tumeitana asubuhi ya leo kupeana taarifa kuhusiana na janga hili la kuporomoka kwa jengo hapa Kariakoo. Mtakumbuka kwamba mpaka jana saa 11 wakati tumepeana taarifa ilikuwa tumekwisha okoa watu 70, na katika 70 waligawanyika kwenye mgawanyiko ufuatao. Katika watu 70 tulitoa taarifa kwamba kuna maiti 4 ambazo zilithibitishwa na madaktari. Kwa lugha nyepesi, watu waliofariki walikuwa 4, lakini vile vile katika hao tuna watu 7 ambao walibaki hospitali kwa kupewa matibabu ya kina, na katika 7 wawili wanapatikana hospitali ya Amana na watano hospitali ya Muhimbili. Lakini zaidi tukatoa tena taarifa ya kuwa kwa wale wote ambao walikuwa wamekwenda hospitali ya Muhimbili na baadhi ya hospitali ambazo zilipokea wagonjwa, wagonjwa wote waliruhusiwa kwa sababu hali zao za kiafya ziliendelea vizuri. Kutoka saa 11 mpaka leo tulikuwa bado hatujapeana taarifa. Naomba pia niendelee kutoa taarifa kwenu ya kwamba kutoka muda tulioachana mpaka muda huu tunapozungumza tumekwisha fanikiwa tena kuokoa watu 7 ambao walikuwa kwenye basement ama kwenye floor ya chini kabisa ya jengo lililoporomoka. Katika watu 7 hao wote tumewapeleka hospitali, na kwa mantiki hiyo sasa tunasubiri taarifa ya madaktari ambao wamekwenda kuwahudumia watu hawa kwa haraka. Na katika watu hawa 7 wapo watu ambao madaktari watatuambia hali zao, kwa maana watahitaji kulazwa, watahitaji kupewa uangalizi maalum, watahitaji kuruhusiwa au vinginevyo. Na kwa mantiki hiyo, kama kutakuwa kuna jambo lolote lenye mabadiliko ya kitaarifa, tutapeana taarifa mapema iwezekanavyo. Ndugu waandishi wa habari, kutoka saa 8 mpaka karibu saa 9 za usiku tumekuwa pia tukipokea simu kutoka wadau nje na maeneo haya kwamba bado kuna watu na ndugu zao ambao wanawasiliana nao wakiwa hai pale basement. Naomba pia niwape taarifa hiyo kwamba katika watu 7 hao ambao tumeendelea kuwaokoa wanatoka pia kwenye basement hiyo hiyo, na miongoni mwa watu ambao pia ndugu wamekiri kwamba walikuwa wanawasiliana nao.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wananchi kuendelea kuwaombea ili waweze kufanikisha vyema shughuli hii ya uokozi. Kadhalika, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto Tanzania CGF John Masunga aliweza kutoa taarifa juu ya hatua iliyofikiwa.
Wakiwa ndani ya shimo, lakini pia tumeweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo huduma ya uokoaji inaendelea mpaka sasa. Majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kutoka kwenye basement ya jengo na wamepelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha kufanya kazi hiyo. Kazi inaendelea vizuri.
Labda kamanda, kutoka usiku mpaka asubuhi ya hii, wangapi wamefanikiwa?
Kama mlivyoona ndugu waandishi wa habari, hata muda mfupi tulipokuwa hapa tumeona baadhi ya watu wamepitishwa wanapelekwa hospitali. Kwa hiyo swala la idadi linabadilika kila wakati. Na hapa tunapoongea sasa hivi kuna majeruhi mwingine wanamtoa anakuja atapita hapa, lakini naweza nikasema kwamba idadi inabadilika kila wakati.
Kwa hiyo siwezi kutoa idadi sahihi kwamba ni kiasi gani.
Asante sana.
Na jinsi zoezi linavyoendelea, basi tutapata nafasi nzuri ya kuwapa takwimu za idadi.
Kamanda, labda mmekutana na ugumu sehemu gani kwenye zoezi lenu la uokoaji? Mmekutana na ugumu sehemu gani kwenye zoezi lenu la uokoaji?
Kuna changamoto tumekutana nazo wakati wa zoezi la uokoaji. Kwanza ni jinsi jengo lenyewe lilivyo. Tunakuta kwamba zipo kuta nyingi katika jengo. Sasa kuwafikia majeruhi wetu tunawatafuta, inabidi tuvunje karibu kuta 2 hadi 3. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana, jinsi structure ya jengo ilivyokuwa kidogo imetusumbua.
Kamishna, labda umesema kwamba mmefanikiwa kupeleka maji lakini pia na glucose. Mmetumia njia gani kufikisha mahitaji hayo ya muhimu kwa watu ambao wako chini?
Njia tulizotumia kuwafikishia mahitaji ndugu zetu walioko huko chini ni kwamba tumetoboa mashimo, na bahati nzuri wao wenyewe wakiwa kule chini walikuwa wanagonga kuonyesha kwamba kutusaidia sisi tujue wako sehemu gani. Sasa baada ya kujua maeneo yale, kwa huduma haraka tukajitahidi kutoboa ili tuwape huduma, lakini pia wafikiwe na hewa. Majina yangu naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga.
Kamishna, umezungumzia swala la kupeleka vifaa, lakini vipi kwenye upande wa hewa pia, kwa sababu tunaona kuna maeneo mengine ni chini kabisa ya jengo, upatikanaji wa hewa kule chini upoje?
Na kwa maeneo ya chini zaidi ambayo haya matundu tuliotoboa hayawezi kuwafikia ndugu zetu walioko chini, tumetumia mipira. Tuna mipira na tuna silinda za oksijeni kwa ajili ya kusupply hewa kwa walioko chini zaidi ambao hawezi kupata hewa kutoka kwenye matundu tuliotoboa.